Namshukuru Mungu kwa ajili ya wageni ambao mmekwisha wasili mahali hapa, na Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, anakupenda wewe uliyekwisha kufika mapema mahali hapa, na niseme tu Mungu akubariki. Karibu sana uliokuwa ni mgeni kabisa mara ya kwanza katika ibada hii ambayo tunaianza siku ya Jumatano, na iwe ibada yako ya kwanza ya kuanza na Mungu na kuendelea na Mungu. Amen. Nadhani nikukaribishe mgeni uliotufikia. Unaweza ukatusalimia, ukatuambia tu pale unatoka, na sisi tunaweza tukafurahia. Nianze na rafiki yangu Koro pale, naona leo ni mara ya kwanza amefika kwetu. Unaweza ukasimama pale ukatusalimia na kisha ukaketi. Karibu. Amen. Amen. Huyu ni Koro Mlengela, kakake tulikuwa naye Jumapili na leo amekuwa kwetu pamoja naye, na liko jambo ndani yake, alisema anahitaji kuokoka, anahitaji kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, na ndiyo maana leo amekuja tena katika ibada hii na Mungu akamtendee makuu. Karibu mwingine. Amen. Amen. Mungu awabariki wageni wetu mliotufikia siku ya leo. Karibu pale dada nyuma pale. Wewe hapo unageuka. Karibu. Unaweza kutuambia unaitwa nani, umetokea wapi? Karibu. Amen. Amina. Karibu. Basi hebu acha twende kwenye kipindi chetu cha leo kama tulivyokuwa tunaendelea na kipindi chetu cha leo. Leo tutajifunza tena, tutaangalia ujumbe unaosema kwa siku ya leo nitazungumzia wana familia mpya ya Mungu. Nitaanza na ujumbe unaosema wana familia wapya, wana familia wapya katika ufalme wa Mungu. Amen. Kwa nini tuzungumzie kusema kwamba kuna mwana familia mpya katika ufalme wa Mungu? Ni kweli kuna mwana familia katika ufalme wa Mungu. Tunajua kuna familia mbalimbali, lakini kuna familia mpya katika ufalme wa Mungu. Tulizaliwa kwa baba na mama, tukaja kwa mapenzi ya damu na nyama, lakini pia tunapaswa kuzaliwa kiroho kabisa. Tunazaliwaje kiroho? Pale tunapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hapo tunazaliwa kiroho na tunaanza mwanzo mpya na Mungu, kwamba tunaitwa wana wa Mungu ama viumbe vipya vya Mungu. Tunazaliwa kuwa kiumbe kipya cha Mungu au mwana wa Mungu. Kwa jinsi gani tunakuwa mwanafamilia mpya wa Mungu? Ni kwa sababu Mungu anatufanya kuwa wana kwa neno lake mwenyewe. Anasema katika Injili ya Yohana, tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa neno la Mungu mwenyewe tunapomwamini Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Ndipo tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Ni Mungu mwenyewe anatoa njia, sio mapenzi ya mtu, bali ni Mungu anatoa njia. Sisi tunapewa na uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wapi? Ni wale wote walioliamini jina la mwana wa Mungu au mwana wa Mungu pekee, yani Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Tunaipata katika Injili ya Yohana sura ya kwanza, Yohana 1 sura ya kwanza mstari ule wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa na uwezo wa kufanyika watoto, aliwapa na uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, ndio wale waliaminio jina lake. Wale wote walioliamini jina la mwana pekee wa Mungu, hivyo walipewa na uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Amen. Watoto wa Mungu ni wale wote walioamini kazi ya msalaba wa Yesu. Amen. Kwa hivyo tunapoliamini jina la mwana pekee wa Mungu, Tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio wapi? Ndio wale tu wanaoliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Hii tunaiona katika Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 16. Biblia inasema hivi, mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Amen. Biblia inasema wazi katika Injili ya Yohana 16, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima ulikuwa ndani ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu aliyepigwa msalabani, ndani yake mlikuwa na uzima, ndani yake mlikuwa na nguvu, ndani yake mlikuwa na uwezo, ndani yake mlikuwa na mamlaka ya kuwafanya wale wote waliomwamini mwana wa Mungu kuwafanya kuwa watoto wa Mungu. Na ndani yake mlikuwa neema, sawasawa na kitabu cha Waefeso. Katika kitabu cha Waefeso sura ya pili mstari wa 8, Biblia inasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na mapenzi yenu, bali ni kipawa cha Mungu ambacho kiliwaokoa, bali ni ile neema ya Mungu. Maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani, mmepata neema kwa njia ya imani. Hivyo unaamini jioni ya leo kwamba naamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu wa pekee aliyekufa akafufuka kutoka kwa wafu na akapaa mbinguni. Hivyo baada ya kufanya tendo hilo, unapewa nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu. Unapewa nguvu ya kushinda hali na hali za katika ulimwengu huu. Unashinda na kushinda na zaidi ya kushinda katika ulimwengu huu. Baada ya kufanyika kuwa mwana, unapewa na nguvu, uwezo wa kushinda mamlaka, falme na uweza wa utendaji wa nguvu za giza, kushinda dhambi, kushinda matendo maovu, kushinda kila hali, kushinda kila namna. Baada ya kuamini. Tunapoamini ndipo inakuja nguvu ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Nguvu ya kufanyika mtoto wa Mungu haiji nje ya kuamini, inakuja ndani ya kuamini. Hapo ndipo unaanza maisha mapya, unaitwa kiumbe kipya, mwana familia mpya, mwana wa Mungu. Ya kale yanakuwa yamepita na umefanyika mpya katika ufalme wa Mungu. Mtume Paulo anasema zamani mlikuwa hamna Mungu, mlikuwa mmefarakana na jamii ya Israeli, mlikuwa mnaitwa watu wa mataifa. Maana yake Mtume Paulo anatuambia tulikuwa tumefarakana na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Biblia inasema dhambi zenu zimewatenga na uso wa Mungu mtakatifu. Kwa sababu gani? Hatukuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kutokuliamini jina la mwana wa Mungu pekee, yaani Yesu Kristo aliyepigwa msalabani akafa, kamwaga damu. Pasipo kuliamini jina hilo hatuwezi kusamehewa dhambi. Dhambi zetu zinafutwa kwa kuamini kazi ya msalaba wa Yesu, kwamba Yesu alikufa na akamwaga damu pale Kalvari msalabani. Kwa hivyo kwa kuamini kazi yake msalabani, ninasamehewa dhambi, ninafutiwa dhambi. Amen. Ndio maana anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata amtoe mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee. Na hivyo tunaamini kwa kuamini kusikia kunakokuja kwa kinywa cha mhubiri, ndipo tunaamini, tunafunguliwa kutoka vifungo vya dhambi. Kwa mfano, mara ya kwanza nilisikia Injili kwa kinywa cha mhubiri, nikasikia na mhubiri alikuwa akihubiri ya kwamba ukiamini, nilikuwa mganga kienyeji kipindi hicho, akasema ukiamini Mungu atakusamehe dhambi, uganga utakuwa basi. Nikaamini na nikatubu dhambi, nikaamini nikatubu dhambi, nikamfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu ile siku ya kwanza uganga nikauacha, na nilipewa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kushinda uganga, kuendelea kutambika, kuwachanja watu viwembe makaburini, Kwenda kuogesha watu madawa njia panda, kwenda kuendelea kutumika na kuagua, kupiga ramli, kwenda kuendelea kuloga, kuloga wengine, kupiga vichomi, kupiga kichaa, kupiga paralyze. Hivyo vyote nilikuwa navifanya katika ufalme wa giza. Hivyo sasa nilipoamini kazi ya Yesu msalabani, kwa kusikia kutoka kwenye kinywa cha mhubiri, nikaamini. Nilipoamini ile siku ya kwanza tu, nikapokea nguvu ya kufanyika mtoto wa Mungu. Ndivyo ilivyo jioni ya leo, utakapoamini tu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale pale Biblia inasema ya kale yanapita, unafanyika kiumbe kipya katika ufalme wa Mungu. Nguvu ya kushinda dhambi haipo ndani yako, lakini unapoamini kazi ya msalaba, unapoamini kunakokuja kwa kusikia, maana imani chanzo chake huja kwa kusikia, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Warumi 10 na mstari wake wa 17. Imani chanzo chake huja kwa kusikia, tena kusikia neno la Kristo. Biblia inasema tunalisikia neno la Kristo linalohubiriwa kwa kinywa cha mhubiri, na ndipo tunapokea mzima, tunapokea msamaha wa dhambi. Biblia inasema kipindi kile Matendo ya Mitume, Petro alikuwa anahubiri katika Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wake ukienda mpaka wa 38 kule utakuta Petro alikuwa anahubiri baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Petro akaanza kuhubiri, akasema tubuni, tubuni mkasamehewe dhambi zenu. Tubuni, tubuni mkasamehewe dhambi zenu. Tubuni, tubuni mkabatizwe. Tubuni, tubuni mkasamehewe dhambi zenu mkabatizwe. Maana baada ya kutubu dhambi kuna ubatizo. Ndio pale tunapokuja, kumbe ubatizo unafanyika kwa mtu aliyeamini. Anaamini nini? Anaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, kwamba wokovu upo, ndipo anapokea ubatizo. Baada ya kutangaza hivyo, Biblia inasema wakaokoka watu 3,000. Watu 3,000 wakaokoka, wanawake kwa wanaume. Biblia inasema tena Filipo aliposhuka, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 9, Biblia inasema wakati huo huo, mstari wa kwanza unasema nyakati hizo kulitokea hali mbaya. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Sauli ambaye ni mtume Paulo. Alikuwa anahubiri habari. Huyu mtume Paulo aliwatesa watu wa kanisa la Mungu kama inavyoendelea leo katika ulimwengu. Wengine wanaweza kukuziaki, wengine wanaweza kukutukana, wengine wanaweza kusema angalia kale kalivyo, kanasema kameokoka na Mungu ni mwenye baraka. Lakini hatuiji kanisani ama kuingia kwenye wokovu kwamba tupate kwamba tumebarikiwa kwanza na magari na majumba. Baraka ya kwanza ya mtu ambaye amemwamini Yesu ni baraka ya kutengwa na jehanamu ya moto kisha kupewa uzima wa milele. Hata wangekusema vibaya, hata wakutukane, hata wakusengenye, baraka ya kwanza katika ufalme wa Mungu ni kupokea uzima wa milele kutoka kutengwa na Mungu mtakatifu, kuunganishwa na Mungu mtakatifu. Kama ingelikuwa sivyo, nisingelikuambia. Baraka ya kwanza ya muamini, unapoamini kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani, tunamwamini Yesu kwanza kusamehewa dhambi. Tuna madeni ya dhambi. Tuna madeni ya nini? Ya dhambi. Dhambi ndio yalikuwa madeni yetu makubwa mbele za Mungu, na dhambi zetu zimetufarakanisha na Mungu. Hatuwezi kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri kwa sababu ya dhambi, sababu dhambi zimetutenga na uso wa Mungu mtakatifu. Biblia inasema Paulo yule Paulo alikuwa amewatesa watu wa kanisa, lakini kipindi hicho hicho kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Filipo. Akaenda kuhubiri katika mji mmoja wa Samaria. Alianza kuhubiri katika mji wa Samaria kama anavyohubiri leo. Akahubiri, akahubiri na kuhubiri. Lakini Biblia inasema hapo kwanza kulikuwa na mtu mmoja akifanya uchawi, alikuwa anaitwa Simoni mchawi. Kama nilivyoshuhudia hapo kwanza, na mimi nilikuwa nafanya kazi za uchawi pale nyuma miaka iliyopita, lakini nilikutana na neema ya Yesu akaniokoa. Ndio maana ninakushuhudia na nina ujasiri wa kushuhudia kwa kuwa Yesu aliniokoa na nikaacha vyote nikamfuata yeye. Kwa uwezo ule ule amenipa kuhubiri Injili kwa mataifa na lugha na makabila na jamii, na wale wanayemwamini anawapa neema ya kuondolewa chini kupelekwa viwango vingine. Sikiliza nikwambie, pale pale Filipo akaanza kuhubiri. Lakini anasema hapo kwanza kulikuwa na mtu mmoja Simoni mchawi akifanya uchawi, akiyashangaza watu wakubwa kwa uchawi wake, wadogo mpaka wazee, wenye elimu mpaka wasio na elimu, wanamshangaa akifanya miujiza ya kishirikina ya kichawi, wanamshangaa mtu mtoto mpaka mtu mkubwa. Biblia inasema lakini siku moja watu walipomwamini Filipo Akizitangaza habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. Wakaamini wanawake kwa wanaume, wakamwamini Filipo, wakaambatana na Filipo, wakafuatana naye. Naye yule yule Simoni mchawi akaamini, akaambatana na Filipo. Biblia inasema mstari wa 14, ndiposa pale pale Simoni mchawi alipoona miujiza iliyotendeka kwa mitume walioshuka kutoka Yerusalemu kwenda kuwaombea watu Samaria, ghafla Simoni naye alisema, ninaomba mniuzie kipawa hicho na mimi nitawapa fedha. Petro na wale mitume wengine akamnena kwa hasira, kamwambia ya kwamba unafikiri karama ya Mungu inapatikana kwa kuuza? Wokovu haupatikani kwa kuuza, wokovu haupatikani kwa kununuliwa, lakini wewe na fedha yako potelea mbali. Biblia inasema mistari ya 14 kuendelea pale chini, ndiposa Simoni mchawi akasikia uchungu moyoni, akasikia habari ya dhambi yake, akasikia hukumu ya dhambi yake ikizungumza ndani yake, akasikia habari ya dhambi yake ikizungumza ndani yake. Dhambi ikaanza kuzungumza ndani yake, dhambi ikaanza kuzungumza ndani yake. Mbona nimefanya haya yote na nimetaka kununua wokovu wa Bwana kwa mali, kwa fedha ambazo ni kulikuwa na kiburi ndani ya Simoni. Kulikuwa na kiburi ndani ya Simoni mchawi. Kulikuwa na kiburi mle ndani kinasema, nataka niwape fedha, nataka niwape mali, waniuzie kipawa hichi. Lakini kumbe asijue kwamba hakuona sehemu yote alipotoa mavumba, hakuona popote alipotoa mafuta, hakuona mahali popote alipotoa sabuni, hakuona mahali popote alipotoa vitambaa, lakini alipoomba kwa jina la Yesu Kristo, bali uweza wa kimungu ulishuka na mamlaka ya kimungu ilishuka, ikafungua watu wengi wakaamini, wakaamini kazi za Filipo. Ndivyo ilivyo jioni ya leo, utakapoamini uweza wa Bwana, utakapoamini mahubiri ya jioni ya leo, utakapohubiri injili ya Yesu Kristo, utafunguliwa kutoka hatua moja utaenda hatua nyingine. Yawezekana wamekudharau, yawezekana wamekusema vibaya, wamekusema kwa maneno yao, wamesema unavyoishi, wamekusema jinsi ulivyo, lakini sikiliza nikwambie jioni ya leo, utakapoamini jioni ya leo, ipo nguvu ambayo iko ndani ya Kristo Yesu. Unapoamini mamlaka, unapoliamini jina la Yesu, unapoamini upendo wa Yesu, kuna upendo ndani yake unayebadilisha. Yule Simoni mchawi akaamini. Biblia inasema akazishangaa, akaanza kushangaa matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kwa wale mitume walioyafanya kwa wale watu walioamini. Watu waliamini wakajazwa Roho Mtakatifu, mapepo yakawaacha, magonjwa yakawaacha, laana zikawaacha, wakafunguliwa, wakawekwa huru. Je, unaamini jioni ya leo Yesu anaweza kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako? Yesu anaweza kubadilisha historia yako? Hata mimi alibadilisha historia yangu. Nilikuwa naitwa mchawi, mganga kienyeji. Nilikuwa sina jina zuri, nilikuwa mganga kienyeji niliyekula vimbwa, vipanya, vinyonga, vindege visivyoona, vinyoka, nikala hapo. Niliyeshika mifupa ya albino wazungu, nikashika kwa kutengeneza madawa mengine. Niliyetumia mimba za watoto wachanga walioshindwa kuzaliwa kwa mama zao bila ya siku, lakini nilitumia vile vimimba vichanga kuharibu biashara za wengine, kupiga mikosi ama kuangamiza. Mtu anaanzisha biashara yake, anakuja mwingine aliyo jirani yake anasema, hii biashara yangu, hii biashara fulani, nataka mimi biashara yangu iendelee sana. Nasema niletee udongo wa pale anakofanyia biashara. Nachukua dawa zangu kutoka kwenye pembe la makata zilizotengenezwa kwa kizimba cha mtoto mchanga ambaye alizaliwa kwa mama bila kutimia siku. Nasema kama vile mtoto huyu aliposhindwa kuzaliwa kutoka kwa mama yake, ndivyo ilivyo na biashara ya mtu huyu ishindwe kuendelea. Hata kama utafanya kazi ya mtu haiendelei, hata ukianzisha biashara hii haiendelei. Kwa sababu gani? Nasema wewe sio jini tena, wewe sio mtoto tena, wewe ni jini la kuua biashara ya mtu fulani, wewe ni jini la kuua mafanikio ya mtu huyu. Kwa sababu gani? Huo ni uchawi. Hayo Mungu alinifungua, niliacha. Leo ninasema Yesu awabariki, Yesu awainue, Yesu awape nguvu. Kwa nini? Kwa sababu tumepokea akili mpya kutoka mbinguni. Hatuwezi kushinda mitego ya ibilisi shetani, hatuwezi kushinda uchawi kwa nguvu ya irizi. Tunashinda uchawi tukiwa tumekamata jina la Yesu moyoni, tunatembea jina la Yesu tumelibeba, tumedhihirisha uweza, tumedhihirisha mamlaka. Tunaweza kushinda uchawi, tunaweza kushinda nguvu za giza, tunaweza kushinda nguvu zozote zile ambazo zinakuja kinyume. Sikiliza, Mungu ni Mungu mwenye uweza, Mungu ni Mungu mwenye mamlaka. Amini tu uone mkono wa Mungu. Nilikuwa nimebeba vitu vingi vibaya, lakini Yesu aliniokoa. Nilitembea na kaburi udongo 100. Hivi nilikuwa mimi sikuzaliwa kama wewe, lakini nikaenda nikachukua kaburi ya kwanza udongo 1, 2, 3, 4, 5, mpaka 100.
Natembea nao. Kwa nini? Ili niangamize wengine, ili niwatese wengine. Mtu anapokuja anasema nahitaji yule mtu fulani yani asipate amani kwenye ndoa yake. Enda tengeneza dawa. Sema kama huyu mtu alivyolala kaburini, kama ataamka tena na huyu fulani aamke tena aende. Lakini kama ataamka na atembee na huyu fulani asitembee. Ninaenda na loga nasema wewe sio jini, wewe sio tena udongo, wewe ni jini, na kutuma uende kwa fulani ukaangamize maisha yake, ukalete uharibifu juu yake. Hiyo ndio milango ya kuzimu inayotenda kazi hata leo. Inatenda kazi kwenye maisha yetu. Milango ya kuzimu inatenda kazi kwenye maisha yetu, lakini upendo wa Mungu umekwisha kuja. Yesu anasema katika Injili ya Mathayo 16 na mstari wake kuanzia wa 18 anasema, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu. Wewe ndiye Petro wa leo, wewe ndiye Mungu amekuchagua leo, na upo katika mwamba huu ambao upo ulimwenguni, lakini mwamba ni Kristo. Je, umejenga wapi msingi wako? Yesu ndiye mwamba anayezungumziwa. Je, umejenga juu ya Yesu imani yako? Je, umejenga juu ya Yesu imani yako? Kama umejenga juu ya Yesu imani yako, basi tambua milango ya kuzimu haiwezi kukushinda. Tunashindana na milango ya kuzimu. Mlango wa kwanza haiwezekana ni mawazo yako mwenyewe. Mawazo yako yanakataa kwamba Mungu hawezi kubadilisha. Mlango wa kuzimu mwingine ni kwamba ni mlango wa magonjwa. Mlango mwingine wa kuzimu ni mlango wa watoto mbaya. Mlango mwingine wa kuzimu ni mlango wa kudharauliwa. Mlango mwingine wa kuzimu ni mlango wa kukataliwa. Mlango mwingine wa kuzimu ni mlango wa magonjwa. Huo ndio mlango ambao Yesu anazungumzia. Ipo milango ya kuzimu ambayo tunaweza kushindana nayo isilishinde kanisa lake. Je, umekuwa kanisa la Mungu? Kama umekuwa kanisa la Mungu jioni ya leo, nataka nikwambie milango ya kuzimu hata kama itakuja utaipiga, itaenda mbali, kwa sababu unayo mamlaka na upanga wa neno la Mungu ndani yako. Mungu anabadilisha watu, hajaja kubadilisha miti wala wanyama. Mungu anabadilisha watoto, anabadilisha watu wakubwa, anawabadilisha na kupeleka kwenye mapenzi yake. Amini tu jioni ya leo uone mkono wa Mungu. Nilikuwa sifai kuitwa mchungaji, lakini leo naitwa mchungaji. Nilikuwa naitwa mganga wa kienyeji. Sijui kama unalifahamu hili. Tembea kwenye mitandao ya kijamii, ingia YouTube, utanikuta. Ushuhuda umetembea huko, unawagusa mataifa na lugha, watu wengi wanamwamini Yesu. Na wewe una bahati tunaonana hivi wazi. Nilifanya mambo makubwa mabaya, nilikuwa katika ufalme wa giza. Ilikuwa sio kazi rahisi kuchukua kondo la mama la nyuma na kwenda kulikausha, kulitumia kama kizimba, kuteketeza, kuleta magonjwa kwa wengine, kuleta maradhi kwa wengine, kusababisha vitu visiende. Ilikuwa sio kazi kuchukua fuvu la tembo, kitanda cha soko mtu, kuchukua madawa mengine kutengeneza, niende kumhamisha mtu ambaye amejenga mahali pake, nikamhamisha na akapauza akaenda pengine. Lakini neema ya Mungu imetosha. Ilikuwa ni kazi rahisi sana kumpiga kichomi mtu mwingine, lakini neema ya Mungu imeniokoa. Vichomi tena hakuna. Tunawatamkia baraka, tunatamka amani. Lakini wakija vibaya wachawi, ndio milango ya kuzimu. Kuna mamlaka nyingine nimepewa, nasema wakapigwe, wakateketezwe. Kwa sababu gani? Wamekuja vibaya. Kama amekuja vibaya, na mimi nimeambia takalo lifunga duniani limefungwa mbinguni. Nafunga kazi zao. Nafunga, na kama nina upanga na wakata kwa upanga wa roho, sio upanga wa ule wa kimwili, na wakata kwa upanga wa kiroho. Tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Lakini mamlaka hiyo imepewa mtu aliyeamini Kristo kwamba ni Bwana. Hatuwezi kushinda vishawishi vyote katika ulimwengu pasipokuwa na Kristo ndani. Nilikuwa mtu mmoja mgomvi kupita kawaida. Nilikuwa ngumi mkononi eti. Nilikuwa na uwezo, usiniombe mwembamba hivi. Nilikuwa na nguvu, maana nilikuwa nimekwisha ingiza nguvu mpya. Ulikuwa unaweza ukapiga risasi isipenye kwa sababu nilikuwa nimechanja dawa kupita kawaida. Lakini leo nataka nikwambie yupo Yesu mwenye nguvu. Unakwenda kwa damu ya Yesu, unajizindika, unalala kwa amani usingizi kama mtoto mchanga. Usipomwamini Yesu, hata ndoto zako ni za kukimbizwa na wanyama kila saa. Unakimbizwa huku na kule, ndoto mbaya. Unalishwa usiku. Unakula nini kwenye ndoto? Unachokula ni nini unakula? Unakula nini? Unakula usiku. Unaweza ukala magonjwa, unaweza ukala vitu vya kufisha. Unaweza ukala vitu ambavyo vinaleta mauti kwenye maisha yako. Unaweza ukala vitu ambavyo vinaleta magonjwa kwenye maisha yako. Unaweza ukala vitu ambavyo vinaleta kuua. Lakini neema ya Mungu inatosha.
Nini uishi katika mateso? Na Yesu Kristo amekufa msalabani. Kwa nini ufe wewe na mateso yako? Kwa nini ufe na shida zako? Inawezekana kuna roho ndani yako imepandwa roho ya kiu. Sikiliza, sio kila kiu ukajua ni kiu tu imekuja. Sio kila kiu. Wafanya biashara mnajua, na wengine mko hapa mlienda. Unapofanya biashara fulani ukaenda kwa mganga kienyeji, atakupa dawa. Anakwambia dawa hii nenda kaweke kwenye biashara yako, fanya hivi na hivi. Ama hii nenda kaoshe makarai, fanya hivi na hivi. Hii nenda kaweke sehemu ya chini hivi. Hii nenda kafanya hivi na hivi. Ni vitu nimevifanya mwenyewe, ndio maana nasema. Huyu anauza pombe, anasema hii pombe yako nenda chukua hii kaweke kidogo. Ukiweka kidogo wateja wataipenda. Sikiliza, hii uliyoifanya hii ni kitu kinachovuta kwa siku chache. Ni kitu kinachoondoa nuksi kwa juzi. Inawezekana nakwambia hii kaoge mikosi, natakasa. Hii haiwezi, hii inakufa. Ukila mlenda tu imekufa. Ukienda kwenye sufuria umenawa mikono kwenye sufuria umekula jeusi imekufa. Sasa Yesu hafi hata ule kwenye sufuria. Yesu hata ule mlenda hafi.
Amen.
Lakini dawa za kichawi zinakufa.
Amen.
Tega tu mlenda ukiruka imekufa. Sasa dawa za kipumbavu hizo. Yesu akikaa moyoni mwako, kula vyote dawa, Yesu hafi.
Amen.
Uchawi hauingii.
Amen.
Mfano wa tengeneza pombe. Mtu anaenda anasema nahitaji pombe yangu inunuliwe sana. Atakachokifanya ni hiki. Nataka pombe yako iuzike sana, eh. Nachukua dawa. Tengeneza. Namwambia inaenda katia kwenye pombe. Sema hivi, wewe sio tena dawa. Wewe ni jini la kuvuta wateja kutoka huko na huko, mashariki na magharibi. Vuta waje hapo. Hivi unachofikiria ukianza kunywa hiyo pombe, jini hilo likakuingia, utakunywa kiasi gani? Kiu yako inakuwa kubwa. Kubwa, kiu inakuwa kubwa. Utakuwa unakunywa kila utakapolala unawaza pombe ya mama fulani. Ukilala tu unawaza pombe ya mama fulani. Huko kitandani unawaza pombe ya mama fulani. Saa 12 odi. Haijabaki hata maji maji tutie maji kidogo. Sikiliza hiyo. Wewe usione hali hizo mtaani ukasema labda ni bahati mbaya. Omba kwa ajili ya watu wale, Mungu awape neema. Baada ya mambo haya kutatokea nini mbele? Ni madhara kwa huyu mnywaji, na baada ya siku zinazoendelea yule muuzaji na balaa mbele yake. Maana hata urithi uzima wa milele, hata urithi ufalme wa Mungu, bali atarithi jehanamu ya moto.
Amen.
Ndio maana kama wokovu ungekuja kwa matajiri peke yao, matajiri wangekuwa na wokovu wote. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye amesema wokovu ni kwa neema. Awe tajiri asiwe tajiri, anahitaji kuliamini jina la Yesu pekee. Anahitaji kumwamini mwana wa Mungu pekee. Kama inavyosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Bali yeye asiyoliamini jina la mwana wa Mungu, mwana wa Mungu wa pekee, amehukumiwa pale pale aliposikia na akaacha kuamini. Sikiliza nikwambie mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa giza. Kidogo kidogo tu kwa leo, nikulegee kidogo. Unaweza kumwona mtu afanikiwi kwa chochote, unajiuliza kwa nini afanikiwi? Unafanya na una juhudi nyingi lakini haufanikiwi. Una juhudi kweli kweli, una juhudi sana, kana kwamba una juhudi za kutenda mambo, una juhudi za kufanikisha. Lakini nataka nikwambie, mlango wa kuzimu mmoja unaotenda kazi kwa spidi ni mlango mmoja. Ukipiga hodi kwa mganga anaanza kushughulikia mwenyewe. Mlango mwingine ni kutokuamini na kusimama katika wokovu wa Bwana. Hapo kwa sababu gani? Unapoanzisha hatua moja unasema nimeamini, alafu bado usimame na kupambana kwenda. Shetani hapo ulipo yupo jirani yako, anasikiliza maamuzi. Hata sasa hivi anazungumza, yupo anasikiliza maamuzi. Je, utachagua kumfuata Mungu kama baba au utaamua kulega ama utaamua kukaa kwa njia za ujanja ujanja? Hapo sasa anakurudisha nyuma mara kadhaa. Biblia inasema katika Mathayo, anasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali penye hapana maji, kisha uchunguza nyumba ile aliyotoka, kama imefagiliwa na kupambwa, kisha huenda kuchukua mapepo wengine waovu kuliko yule wa kwanza. Tena sio mmoja, saba. Wanarudi wanakaa humo ndani, wanakuwa nane. Anasema hali ya ule mtu ya kwanza itakuwa mbaya kuliko, yani hali yake ya kwanza itakuwa afadhali, itakayorudi hapo itakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Maanisha kwamba mtu huyu atakuwa na hali mbaya zaidi.
Hello?
Amen.
Zungumza na mtu sahihi. Mungu anazungumza na maisha yetu kupitia neno lake. Simoni alikuwa mchawi, anaenda kuagua na kupiga ramli na kufanya kwa wengine. Lakini baada ya kuamini tu Filipo akihubiri, alipokea pale pale kipawa cha Roho Mtakatifu na kusamehewa dhambi. Biblia inatangaza pale pale aliamini na alishangaa kazi zilizotokea, watu wakipokea Roho Mtakatifu. Amini jioni ya leo maisha yako yabadilishwe na Mungu.
Amen.
Wachawi hawawezi, waganga hawawezi, waliosoma na PhD hawawezi, walimu hawawezi. Wanaweza kwa sehemu tu kufundisha kusoma A, E, I, O, U, lakini kushinda dhambi hawawezi. Hawawezi kukuokoa na jehanamu ya moto. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, ukimwamini Yesu aliyekufa msalabani, huyo anaokoka.
Amen.
Hizi sio habari za dini yako, hizi ni habari za ufalme wa Mungu, habari za Yesu kwamba anaokoa kuondoka kwenye maisha moja kwenda maisha mengine.
Amina.
Lazima uchague kwake. Anasema katika kitabu kile cha Wakolosai 1:13, naye alituokoa na akatuhamisha. Baada ya kuokolewa unahamishwa. Pendwa, Mungu akikuokoa unahamishwa. Unahamishwa wapi? Anasema alituhamisha katika ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kumbe kuna ufalme wa giza na huo ulikuwa na nguvu. Ufalme wa giza ni malango ya kuzimu, na huo ufalme unaweza kuwa ni ulevi, ulevi wa sigara ama bangi, umbea ama uzinzi, uchawi ama utapeli, ujambazi na ubakaji. Hivyo ni milango ya kuzimu, lakini yeye alikuja ili kutuhamisha. Tunapomwamini anatuhamisha, anatutoa katika mlango mmoja, anatupeleka katika mlango mmoja wa uzuri, mlango wa mwana wa pendo lake. Milango ya kuzimu inatusafuta ili tupeleke kuzimu, makaburini. Kaburini mapema, kabla ya hatima yako. Kaburini, baada ya kaburini kuna maisha mengine. Raha baada ya maisha haya. Usifurahie tu kufanya duniani, lakini uishie kukaa duniani. Tambua kwamba kuna maisha mengine baada ya haya, siku zijazo mbele. Kuna maisha mengine. Pendwa, lazima utafakari kwa kina. Kuna maisha mengine, maisha yenye raha, maisha yasiyokuwa na tabu. Maana tutakufa tutaenda kaburini, ndio, lakini baada ya kaburini ndio kuna maisha mengine ya kuvaa mwili usioharibika, kumlaki Yesu mawinguni. Hapo sasa, baada ya kuvaa mwili usioharibika, na Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Anasema mimi nitatubu kesho kutwa, nitatubu mwaka ujao. Baada ya kufa tu kuna hukumu inakaa juu yako. Je, ni hukumu gani inakaa juu yako? Hukumu inayotangazwa ni hukumu ya kufa kwenda jehanamu, au hukumu ya kupata uzima. Inasema mstari sura ya 4, kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Tumepewa mtume wa Bwana. Lakini ndugu, hatutaki msijue. Anasema kwamba, yani hili neno anasema ni kwamba hataki kwamba msijue, anataka mjue. Inamaanisha anataka mjue kwamba msiwe kama nao wengine wasio na matumaini, kwamba ndugu zao waliolala mauti. Kuna watu ndugu zao wamelala mauti na wanasema hawana tumaini. Kama alikufa bila Yesu, hamna tumaini la uzima milele. Lakini tuna tumaini kwa wale waliolala katika Kristo kwamba wana tumaini la ufufuo tena na uzima wa milele. Amen. Sikiliza. Lakini ndugu, hatutaki tunataka mtambue, anasema hivi, nataka mtambue wale waliokwisha kulala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Kuna tumaini. Pendwa, tumaini ni jambo la muhimu. Tumaini lina upendo wa Mungu. Ndani ya upendo wa Mungu ambaye ametuonyesha kwa mwanaye Yesu, kuna tumaini la uzima wa milele. Dhambi inatufarakanisha na Mungu na inatutenga na Mungu, inatufanya kutupeleka jehanamu. Dhambi ni nini? Dhambi ni chochote kile tunapaswa kufanya tusikifanye. Dhambi ni kinyume na kanuni ya Mungu. Dhambi ni kile tunachosema kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi ni kile ambacho tunachofikiri kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, ni dhambi. Dhambi ni kile ambacho tunapaswa kufanya tukifanyi, ni dhambi. Leo unajua kabisa nikimwamini Yesu na kuamua kuchagua njia iliyo sahihi ndio kibali na kupata uzima wa milele, hufanyi, hiyo ni dhambi. Ndio dhambi maana yake. Sasa Mtume Paulo anasema, ndugu, nataka msijue habari za waliolala mauti, mkahuzunika kama nao wasio na matumaini. Kuna tumaini ndani ya Kristo. Pendwa, pale ulipo kuna tumaini. Tumaini hilo la uzima wa milele. Kwa maana baada ya maisha haya, anasema mstari wa 14, Maana tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja na yeye. Hataki kwanza, mstari wa 15 hataki msihuzunike kama na waliokosa tumaini. Lakini mstari wa 14 anasema maana ikiwa tuamini ya kwamba waliolala katika Yesu, kuna kulala katika Yesu, waliyekufa pamoja na Yesu, na Yesu alikufa na akafufuka. Kwa hiyo waliolala pamoja na Yesu, yani hao watafufuliwa tena pamoja na Kristo katika ufufuo mpya. Amen. Je, kuna mtu anasema nahitaji kupata ufufuo mpya pamoja na Kristo jioni ya leo? Na huo ndio ufufuo wa milele, maana kuna ufufuo wa milele. Ule wa Lazaro ulikuwa sio wa milele, ulikuwa ni kufufuliwa kurudishwa kwenye uzima tu. Lakini kuna ufufuo wa milele baada ya siku za mwisho. Martha na Mariamu akamwambia Yesu, tunajua ya kwamba utamfufua Lazaro siku za mwisho. Akamwambia hapana, hii ninamfufua leo. Hii ninamfufua leo. Na sio habari za ufufuo utakao kuja tena kulichukua kanisa. Na wengine mko hapa, inawezekana mmesikia habari hizi. Watu wengi wanasema Yesu tangu alisema ameenda atarudi lini? Lakini siku zimekaribia. Siku zimekaribia. Wakati dunia imetangaza ndoa za jinsia moja, wanawake kwa wanawake kuoana, wanaume kwa wanaume, tambua ndio ishara za kwenda mwishoni kwamba Yesu anarudi kunyakua kanisa. Wakati umesikia mwanamume amemuua mke wake kwa kupiga kisu, wakati unasikia mtu amemuua mwenzake kwa shilingi 1600 tu 50, anamuua mwenzake uhai aende kaburini kwa ajili ya deni la shilingi hiyo, tambua ni mwisho umefika. Mwaka fulani shilingi 20 alikufa mtu, tambua ndio majira na matetesi yanakotokea. Amen. Lakini pointi moja ya Yesu kurudi kwake, anasema katika Mathayo 24:14 kwamba wakati habari ya ufalme itasikika masikioni mwa kila mwanadamu ya kwamba ndiyo Injili imehubiriwa, Yesu ndiye Bwana na ndiyo Mwokozi, kwamba Yesu ndiye mfalme kwa lugha na kwa mataifa, ndipo ule mwisho utafika. Amen. Kwa hivyo tunapaswa kuhubiri Injili watu wengi waweze kusikia. Amen. Nimeongea haya kusema kwamba upo upendo wa Mungu na tunafanyika wana wa Mungu kwa kuamini jina la Yesu pekee, wala si kwa kushika wala kwa kutazama wala kuona, bali kwa kuamini kupitia Mungu kwa imani. Maana Mtume Paulo anasema katika Efeso sura ya 2, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Lakini Mtume Paulo anasema katika Wakolosai, lakini hatutaki msijue habari za waliolala mauti. Kama mtu alilala katika Kristo, huyo Yesu atamfufua tena, na atamfufua tena katika ufalme ujao na uzima milele pamoja na Kristo. Amen. Kwa hivyo tuna tumaini la uzima milele. Tuna tumaini la uzima milele. Je, unashindana na mlango gani wa kuzimu? Mlango gani unaoshindana nao? Inawezekana mlango wako ni mateso. Umesema vibaya, wamekudharau, hata wamesema wewe ni wa hivyo hivyo. Wamesema hautatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wameanza kudharau, wanasema wewe ni wa hivyo hivyo. Tumekuzoea wewe. Wewe huwezi kumiliki chochote. Wewe huwezi hata ukawa na nyumba yako. Wewe huwezi hata ukawa na kiwanja. Wewe huwezi ukawa hata na watoto wako waliosoma. Wewe utakuwa wa hivyo hivyo, ndio wa ukoo wetu. Yaani mpaka mwenyewe umejidharau. Nasema sisi kwetu anza waokokaji. Kwetu hamna aliyesoma sana. Kwetu hamna tajiri. Ni fahamu za kulisiana, hizo ni milango za kuzimu. Baba yangu akawaambia kaka zangu zamani, kabla sijaokoka, babu yenu alisema, oh, yeye hakuweza kujenga nyumba kubwa ya kifahari, je, mtaweza? Baba akawaambia kaka zangu, kaka zangu nao wamelishika neno. Mwaka fulani wakaanza kusema, nikawaambia mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Mimi ni mzao mteule, mzao mtakatifu wa Mungu. Ninajiondosha kwa imani kwenye damu ya agano la baba na mama, mlango wa kwanza wa kuzimu. Damu ya kutoka kwa baba na mama ilibeba agano la urithi mbaya. Je, damu ya kwako imebeba nini kwako? Damu ya uzao wako ilibeba nini kwako? Jiungamanishe na damu ya Yesu jioni ya leo, damu iliyomwagika Kalvari msalabani. Kweli umezaliwa kwa mapenzi ya baba na mama. Yesu akasema kwa mapenzi ya baba na mama. Haitoshi. Inapaswa kuamini kazi ya Yesu msalabani, kwamba kuzaliwa kiroho. Kuzaliwa kiroho tunaondoka kabisa kwenye mapenzi ya mwili, tunaingia katika mapenzi ya Mungu, kwamba tunaona kuna baraka kwa Mungu, tunaona kuna ushindi kwa Mungu, tunaona kuna kushinda laana za ukoo, milango hiyo ya kuzimu. Tunaona kuna kushinda maneno mabaya waliotutamkia, tunaona kushinda ndoto mbaya, tunaona kushinda kudharauliwa, tunaona kushinda kukataliwa, na tunaenda mbele. Wengine ni wafanyabiashara wakubwa, wengine ni walimu wakubwa mko hapa, wengine mko hapa lakini ni watu wenye viwango vya juu, lakini shetani milango amefunga. Na wengine mmejidharau, nasema mimi ni wa hivi hivi, nikasema mimi ni wa hivi hivi. Mara ya kwanza nilipookoka sikujiona wa hivi hivi. Mke wangu alikuwa anasoma Biblia, Nilisoma maana alinitangulia, nikasema mimi nitafikia kama wewe kweli. Ashukuriwe Mungu, niliweka juhudi na kupenda kusoma na kupenda kusikiliza nyimbo nzuri za Injili. Ghafla nikaanza kuhubiri masokoni, kuhubiri soko la Chamwino, kuhubiri stendi, kuhubiri matofalini, kuta mtu alikuwa anavuta bangi zao na kuhubiria Injili. Anasema Yesu gani Bwana alienda hajarudi. Nawaambia Yesu atarudi. Yesu ni Bwana, aliniokoa mimi. Nilikuwa mchawi, mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa napigana ovyo, nilikuwa natukana watu ovyo, naenda kwa kiburi na dharau. Lakini Yesu akanifungua. Yesu akanifungua. Nini Yesu anaweza kushinda? Mlango gani Yesu anaweza kushinda? Kila mlango uliofungwa anafungua. Wamekusema vibaya, anafungua. Kuna kiu ndani yako inakusumbua, iondoa. Ukiamini anaiondoa. Anaondoa. Roho Mtakatifu anaweka gavana ndani. Anaweka kitu kipya ndani ukiamini. Anarejesha vilivyopotea. Anarejesha vilivyopotea. Nataka kuamini mchana wa leo, yupo Yesu anarejesha. Anafungua milango yote iliyofungwa. Milango ya kuzimu haiwezi kushinda. Bali leo uwe Petro, ukubali leo kama Petro na wewe uwe Petro. Umepewa mamlaka. Ukiamini unakuwa kama Petro. Neno lile linakuhusu wewe. Linawahusu majirani zako, waambie waweke huru. Amen. Sikiliza. Haikuwa kazi rahisi kuja kwenye wokovu kwa kwangu. Maana nilikuwa nimeshamiliki vipembe. Namiliki pembe nilikuwa nakaa mlimani. Hawezi kuliona mwanamke anaenda hedhi. Ukiliona mpaka afe. Linakunywa damu. Miezi mitatu linakunywa damu ya mwanamke. Pembe hili ukiliona mwanamke anaenda hedhi lazima afe. Lakini kwa Yesu lilikufa. Pembe lilikufa na mfahamu mzuri. Ninapolichukua mganga mkubwa, chifu mganga yule kutoka Sumbawanga aliniambia hili hakika usipolichinjia miezi mitatu utakonda uishi, litakuua. Lakini ashukuriwe Mungu kwa imani iliyoingia ndani yangu. Niliokoka kanisa aliko pale hapo TAG hapo, nilienda kuchoma uganga hapo. Niliambiwa maneno, lakini niliokoka kwa dakika 10 nikaja kuanza kuabudu shamba. Nilichoma uganga hapo TAG, sio mbali, kaulizeni pale. Nasema mnafikiri naongea hadithi. Kaulize pale. Shanga zikaja hizi kubwa tano hapo kwa mchungaji Patrick hapo zilichomwa pale. Tano vipembe vilichomwa. Choma kila tunguli pale. Na siku hiyo nikapata amani na Mungu. Pembe la mlimani nilimwambia lipo kule. Umeniambia kwa imani. Damu ya Yesu na kokoto la Roho Mtakatifu naliteketeza kule kule. Na moyoni nikasema naliteketeza huko huko. Siku ya siku yupo mtu mmoja anaitwa Chiku, alikuwa anakaa kule. Siku moja akaja kwenye mazoezi ya kwaya tukiwa na mchungaji. Tumaliza, akasema mchungaji, naomba uniombee, nimeharibu kazi ya shetani kule mlimani. Akasema ndio. Akasema nimekuta pembe kubwa refu ina madodo mekundu na meupe. Juu lilikuwa na mkuki wa shaba, kitambaa chekundu. Juu ya hiyo kulikuwa na mafuta. Yale mafuta yalikuwa ni mafuta ya mbarika yaliyochanganywa ya simba na mafuta ya binadamu. Yesu anaokoa pembe. Yesu anafungua watu. Nilishika vitu vibaya. Ninakwambia nilishika vitu vibaya. Ingekuwa ni wanadamu wasingesema hapana, wangeniua. Lakini Yesu aliniokoa, ndio maana nakushuhudia. Na washauri waganga wengi kuachilia vitu hivi. Waokoke, waache mambo haya. Kwa nini? Mali mbaya. Taifa langu lishawahi nishauri wakati fulani, ningeacha kutoa na vibali vya waganga wa kienyeji, maana vinakuwa na havifai. Mtu anaweza akachukua kibali akasema achukua tu miti miti, lakini ndani yake kuna siri agenda. Mifupa, vitu vya mbalimbali vya watu, vitu vya wanyama, vitu mbalimbali, mafuta. Unaweza kusema nayapataje? Haya mafuta nayapata. Fikiria mimba ya kitoto kichanga nikipataje? Makondo ya mama ya uzazi nayapataje? Nayapata kirahisi tu kutumia nguvu za giza na kuwapeleka na kwenda kuambia madaktari wanatupa kirahisi. Sikiliza. Ile pembe likawa kule. Siku ya siku ile Bwana akasema nimekupa hilo pembe. Nikamwambia baba, alilipiga, alikuwa na imani. Asingekuwa na imani asingefanya hivyo. Na ndio maana alikuja na hofu anamtaka mchungaji. Akalikunguta kunguta. Akalipiga piga akamwaga na yale mafuta kwa hasira, akasema hii ndio inasababisha magonjwa kwa watoto wetu kila siku usiku anaugua. Baada ya pale nikamwambia mchungaji, ndio lile pembe nililoliacha mlimani kwa imani. Mchungaji akamwambia huyu ndugu alisema kwa imani lazima lifanyike. Na kweli ashukuriwe Mungu. Nikamwambia chukua mafuta akalipiga moto, na amelipiga moto. Toka mwaka 2011 amelipiga moto. Na mwaka huu akajikumbuka huu, nikamuuliza je, ulilipigaga moto? Akasema ndio. Sababu nilitaka nipige picha niweke kwenye video zangu zote ambazo naenda hapo. Nikasema mchungaji siwezi kupata moto. Sikiliza, Yesu anafanya. Yesu anatoa watu chini kwenda juu. Amini leo uone mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Muamini leo uone mkono wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Sivyo vile ulivyo leo, Yesu akuache vile ulivyo. Mimi sikuwa hivyo. Nimetoka chini sana. Maisha chini Ukienda kwa mganga mmoja tu, kama ulikuwa unaenda kwa mganga aliyefanya kama mimi. Swala la kwenda kwa mganga yoyote ni mchawi namba moja. Kuna mganga sio mchawi. Ukichukua tu dawa pa umetoka, anashughulika na unyayo wako kuuchota pale chini. Hata ungevaa kiatu cha chuma, anachukua ule unyayo wako pale. Akishauchukua tu pale, anaenda anaanza kutengeneza dawa. Kila siku utapeleka hela kwake. Kila siku utakuwa mtaji wake. Yesu sio hivyo. Yesu sio hivyo. Yesu sio hivyo. Yesu anatoa bure na wewe utamshukuru bure. Soma juu kwa miguu yako tulie. Jina ni Yesu anaweza. Yesu anabadilisha. Alinibadilisha mimi kutoka kuitwa mchawi nikaitwa mchungaji. Alinibadilisha kutoka kuwa mchawi nikaitwa mhubiri. Ni jioni nyingine ambayo ninataka kuomba na wewe ambaye umesema nimekubali. Jioni ya leo nimesikia ninamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu kibinafsi. Kibinafsi. Yesu ni kibinafsi. Mimi sikuokoka na nyumba yangu yote wala na mume wangu na nani yangu na mke wangu. Mke wangu alianza na mimi nilikuwa bado, lakini baadaye nilisikia. Hivyo ndugu zangu hawakusikia, lakini walifurahia nimepata wokovu, maana walisema atatuua, atatutoa kafara, na kweli ningewatoa. Maana nilikokuwa naenda sio pazuri, ningewatoa kafara. Maana nilikwisha kula vitu vingi vibaya, sio wao ningewashika, ningewatoa kafara kweli, ili uganga ukomae ama uchawi. Ogopa. Kama ulichukua dawa yoyote wakakwambia izika nyumbani kwako, ogopa. Ogopa damu yoyote uliyochinjia dawa ile. Damu inanena kila siku, damu inazungumza kila siku. Kafara ya damu inazungumza na inaishi. Ulifanya wewe, watoto wako wanajua ulichokifanya, ndugu zako wanajua. Kuna siku utasikia tu vifo vya ajabu. Ti chali mtu kafa, ti chali mtu kafa. Kwa sababu gani? Ulitoa sadaka ya damu, ulitoa kafara ya mbuzi au kondoo au ng'ombe au kuku, na ukachinjia dawa ukazika. Tambua pale umechukua kiumbe kinaitwa jini linalokula damu, na siku hadi siku litahitaji damu. Baada ya kufa wewe ambao unajua hilo agano, lakini litakwenda kuanza kufanya kazi kwa watoto wako, litaanza kuwanyanyasa na kuwatesa. Lile pembe la mlimani, je, mimi mwenyewe nisingekubali kutubu na kuokoka nikafa ghafla, lile pembe silingemaliza kizazi changu, lingemaliza ndugu zangu, lingeendelea kuwatafuna kwa sababu linakula damu. Nimekwambia pembe lile alioni mtu anayeenda ezi, mwanamke haruhusiwi kuliona, linakunywa damu mpaka afe. Je, ingekuwaje? Je, umechukua vitu vya uganga umetia nyumbani, umeenda umezikazika mailizi, wamekwambia hii chinjia na kuku, hii tolea na fedha. Unapotoa sadaka ya fedha kwenye dawa yoyote ambayo umechukua kwa mganga kienyeji, tambua umefanya agano na Mungu ambaye ni Shetani. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Ukimwamini Kristo, ukimwamini mchungaji au nabii anayehubiri kweli za Kristo, utampokea Mungu mkamilifu kwenye maisha yako, na utapokea baraka za Mungu kwenye maisha yako na nyumba yako na watoto wako na ndoa yako. Ndivyo tu. Nataka niseme Mungu ni pendo na anatupenda. Kama unataka kuunganika kwenye familia mpya ya Mungu, hauzuiliwi. Sema nahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Jioni ya leo nimesikia kwamba Yesu anaweza kugeuza, anaweza kuponya, na unasikia moyoni mwako umesema ndiye nasikia. Ninaomba kuomba na watu hawa kwanza kabla sijaendelea popote, na nitakuombea, iwe kibiashara, iwe kikazi, iwe kiugonjwa, nitakuombea. Lakini nataka niombe na mtu huyu kwanza. Nasema mimi nahitaji leo kupatana na Mungu wangu mtakatifu. Maisha ninayoyaishi si salama bila Yesu, hapana, namhitaji Yesu. Ninataka nikukaribishe hapa kwa mwaliko wa kwanza. Umesema mimi nimekuja na nimesikia kwamba kumbe, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata amemtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na mimi naamini leo nahitaji Yesu. Kifa hata leo nisiende jehanamu, niende uzima. Hata maisha yangu yabadilike, historia yangu ibadilike, bali nifanikiwe, niwe mtu mwingine, niweze kuonekana na mimi, biashara zangu zing'ae, watoto wangu wang'ae, elimu za watoto wangu zipande. Mimi leo nimesikia nakukaribisha. Karibu. Chaguo langu la kwanza, sema nahitaji Yesu awe Bwana. Ukiwa hapo umesema ndiye nimesikia, karibu. Nahitaji kusogea hapa ninapokuwa. Niko free kuomba na wewe. Kwanza nikukaribishe wewe ambao ulisema ndiyo. Karibu. Maana sauti yako nilishaisikia na ulishanikiri. Kama hukujitambua, utakuja kuungana. Taomba pamoja. Karibu. Ni nafasi.
Jioni hii unapoisikia sauti hii, fanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Namsikia Yesu anagonga kwenye mlango wa moyo wako. Fungulie moyo wako ili aguse maisha yako. Yawezekana haujui hata saa yako ya kula, hata saa yako ya kuamka kesho, hata saa yako ya jioni ya leo kwamba utakuwa wapi, lakini najua saa moja tu, mapenzi ya Mungu. Damu inanena mema, inatukomboa, inatukomboa, damu inatukomboa, inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa, damu inatutakasa. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninakiri leo, ninatubu leo, sawa sawa na neno lako Baba. Umesema mtu akinikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu wa mbinguni. Nimesogea madhabahuni pako, mimi mwenyewe kwa akili zangu na kwa neema ya nguvu zako Baba, nimesogea, ninatubu leo dhambi zangu zote, kwa kuwa nimetambua nimejiongoza muda mrefu kama nipendavyo, lakini leo ninageuka, ninatubu. Ee Yesu nisamehe, Ee Yesu nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike sasa kwenye kitabu cha uzima milele, kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunisamehe na kwa kunitenga na nguvu za giza, jehanamu ya moto na kiu ya kila namna ya ulevi wa kila namna. Ee Yesu, niondolee kiu, niondolee kiu, iwe kiu ya sigara, kiu ya kinywaji chochote, kilevi chochote. Yesu niondolee, Yesu niondolee, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba niondolee kiu na nguvu ya dhambi, niondolee Yesu, kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu. Asante Yesu, kuanzia leo mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tazama ninamsogeza mtoto wako huyu mikononi mwako, ninamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, ninamtenga na kila nguvu, ninamtenga na kila nguvu ya uharibifu, ninamtenga na nguvu za giza, ninamtenga na roho ya mashambulizi, ninamtenga na nguvu ya laana za mapepo na uchawi, nguvu ya dhambi, ninamtenga kwa jina la Yesu, bali ninamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, ninamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, damu ya utakaso, kwenye kijito cha utakaso. Baba, ninamtakasa kwa hiyo damu, namtenga na nguvu ya mauti, ninamtenga na nguvu ya jehanamu, ninamtenga na nguvu ya dhambi kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza, vifungo vya kipepo, roho za mashitaka, kila kiu na laana, kila nguvu ya mateso, toka ndani yake, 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 kila nguvu, kila nguvu ya mateso, kila nguvu ya kufukarisha, kila nguvu ya kudidimiza, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Na mimi na moto, moto kuteketeza, moto kuangamiza, moto kuharibu kazi zote za shetani, moto kuharibu nguvu ya laana, moto kuharibu vifungo vya giza, vifungo vya mateso. Toka mwachie, toka mwachie, Kwa jina la Yesu. Baba, ninamsogeza kwako, ninamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, ninamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, ninatamka uweza na nguvu ikambatane naye. Roho Mtakatifu, naachilia kipawa cha Roho Mtakatifu, naachilia kipawa cha Roho Mtakatifu, na panda nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kuinuliwa, pokea ushindi, pokea vipawa, pokea karama, pokea wokovu wa Bwana kwa jina la Yesu. Ukanuke na kwenda mbele kwa jina la Yesu, ukawe kichwa katika ufalme, ukatangaza habari za ufalme tangu sasa utakapoinua miguu yako kuondoka hapa, kwa jina la Yesu. Yakasikike maneno, maneno yenye nguvu, maneno yenye ukombozi, maneno yenye ushindi. Bali kiu iwayo yote iliyo kinyume na nguvu za Mungu ikatupwe mbali naye, iwe kiu ya sigara, iwe kiu ya kileo chochote, iwe kiu ya vileo vyote, ikatupwe mbali naye. Ninamtenga na jehanamu ya moto, namtenga na nguvu ya kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, namuunganisha na uweza wako, namuungamanisha na nguvu zako, namuunganisha na Roho wako. Roho Mtakatifu mjaze nguvu, Roho Mtakatifu mjaze amani, Roho Mtakatifu mpiganie, Roho Mtakatifu muinue, Roho Mtakatifu muinue, Roho Mtakatifu mbariki. Baba, nambariki kwa jina la Yesu. Baraka za mwilini, baraka za rohoni, baraka za rohoni, baraka za mwilini. Nambariki Bwana, nambariki Bwana, nambariki kwa na afya njema, nambariki kwa na ufahamu mwema, kwa jina la Yesu. Baba, nimeomba, amen. Basi nikukaribishe wewe ambao unahitaji liwalo lote, labda umekuja unahitaji Mungu akutendee, labda kwenye kazi zako, kwenye maisha yako, kuna jambo labda umeona linakusibu moyoni, linatesa moyo wako, nakukaribisha kwa ajili ya kuombea. Karibu wewe ambao unahitaji lolote ambalo ni ugonjwa, ndugu zako ama maisha yako, watoto wako, biashara yako, kazi yako, karibu. Ni muda wako wa maombezi, nataka nikuombee. Karibu. Nataka niombe na wale wanasema nina shida, nahitaji shida yangu Mungu anitendee, nahitaji hitaji langu ili Mungu anitendee, nahitaji Mungu anifungulie mlango huu. Karibu. Inaanza leo na tarehe 2 itakuwa mpaka tarehe 4 ni zaidi, tutakwenda kuomba hapa. Sisite, karibu tu, na Mungu wa mbinguni atainua hatua zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako. Tazama amekimbilia kwako, maana kwako kuna ulinzi, maana kwako kuna amani, maana kwako kuna baraka. Baba, ninambariki sasa na neno lako Bwana. Umesema takalolifungua duniani hilo limefunguliwa mbinguni. Nafungua baraka, nafungua Bwana, muinue Yesu, piganie Yesu, mtetee na kila jaribio na kila mpango ulio kinyume, ninaufuta kwa jina la Yesu, na ikajulikana umefutika. Ninaufuta kwa jina la Yesu, ukafutike. Mpango wa hila, mpango wa adui, mpango wa uharibifu, ninaufuta kwa jina la Yesu. Nami natamka kuanzia leo kuinuka kwake, kuinuliwa kwake, baraka zake zikaingia malangoni pake kwa jina la Yesu. Baba, ninambariki kwa utukufu katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu awabariki. Amen. Amen. Mungu awabariki. Na tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini karibu shemasi kwa ajili ya